Na minne alifanya kazi kwa Labani kwa matumaini ya kupata mke ili asiwe peke yake. Amri ya Mungu, yule wa kiume atawaacha wazazi wake, awe mwili mmoja na mkewe katika ndoa. Miaka 14 alifanya kazi kwa Labani kwa matumaini ya kupata mke ili asiwe peke yake. Amri ya Mungu, yule wa kiume atawaacha wazazi wake, awe mwili mmoja na mkewe katika ndoa. Umetunukiwa zawadi leo naye Mungu Baba, nyama katika nyama yako, mifupa ya mifupa yako. Ajengaye nyumba bila Bwana Yesu afanya kazi bure bure bure. Katika ndoa muheshimiane na Mungu awe wa kwanza. Umetunukiwa zawadi leo naye Mungu Baba, nyama katika nyama yako, mifupa ya mifupa yako. Ajengaye nyumba bila Bwana Yesu afanya kazi bure bure bure. Katika ndoa muheshimiane na Mungu awe wa kwanza. Ndoa ni takatifu, yapaswa kuheshimiwa. Kutunza mke sio kukaza macho wala kuinua fimbo. Badala ya fimbo muinue Yesu awe nguzo yenu. Wape watoto wenu mfano bora ule wa Kikristo. Ndoa ni takatifu, yapaswa kuheshimiwa. Kutunza mke sio kukaza macho wala kuinua fimbo. Badala ya fimbo muinue Yesu awe nguzo yenu. Wape watoto wenu mfano bora ule wa Kikristo. Umetunukiwa zawadi leo naye Mungu Baba, nyama katika nyama yako, mifupa ya mifupa yako. Ajengaye nyumba bila Bwana Yesu afanya kazi bure bure bure. Katika ndoa muheshimiane na Mungu awe wa kwanza. Umetunukiwa zawadi leo naye Mungu Baba, nyama katika nyama yako, mifupa ya mifupa yako. Ajengaye nyumba bila Bwana Yesu afanya kazi bure bure bure. Katika ndoa muheshimiane na Mungu awe wa kwanza. Umetunukiwa zawadi leo naye Mungu Baba, nyama katika nyama yako, mifupa ya mifupa yako. Ajengaye nyumba bila Bwana Yesu afanya kazi bure bure bure. Katika ndoa muheshimiane na Mungu awe wa kwanza. Umetunukiwa zawadi leo naye Mungu Baba, nyama katika nyama yako, mifupa ya mifupa yako. Ajengaye nyumba bila Bwana Yesu afanya kazi bure bure bure. Katika ndoa muheshimiane na Mungu awe wa kwanza.